2026 tumesema punguza uwepo wako kwenye maisha ya watu ili uweze kuongeza heshima. Nimesema kwa lugha nyingine, punguza shobo kwenye maisha ya watu ili uweze kuongeza heshima, uweze kupata power, uweze kuattain power. Kitu ambacho hakipo sana sokoni kina thamani kubwa kuliko kitu ambacho kipo everywhere. Wewe kila siku upo katika maisha ya watu. Tumezungumza hayo na tulikuwa tunamwangalia Robert Greene. Nimesema kitabu hiki nimekisoma mwaka juzi jamani, naonyesha tena. Mnakiona nimekichafua sana katika kukisoma na nimekisoma mwaka juzi na huwa ninakirudia mara nyingi. Mimi ni katika wale ambao wanaamini kusoma vitabu vichache vyenye value, alafu nitarudia nitakisoma mara nyingi kuliko kusoma vitabu 50 alafu wengi wanakuwa waandishi wengi ni wamerudia rudia, wamekopi huku, amepaste, amefanyaje amefanyaje. Sasa mi naangaliaga matini, naangaliaga kitabu original, yani kwa maana kwamba mtu aliyoleta idea mwanzoni, alafu nikisome kile kitabu mara nyingi, vitabu ambavyo vinasomwa sana. Lakini sasa nakupa onyo kwenye hii sheria. Robert Greene anatupa onyo huku mwisho huku anasemea reversal kwenye sheria ile ile kwamba anasema use absence to increase respect and honor. Huku mwisho anasemaje? Usijiondoe kwenye maisha ya watu kabla haujajiweka, yaani usiondoke mapema zaidi. Ukiondoka mapema zaidi, maana yake ni kwamba utasahaulika kwa haraka zaidi, yaani utasahaulika kwa haraka zaidi. Kama unataka kuongeza value, usiondoke kwa haraka. Nenda kwenye maisha ya watu, nenda jionyeshe, onyesha uwezo wako, onyesha ukaribu. Baada ya muda ndo withdraw, uondoke. Robert Greene anasemaje hapa? Anasema the law only applies once a certain level of power has attained. Kwa hii sheria ina apply ambapo utakuwa tayari umeattain certain level ya power. The need to withdraw only comes after you have established your presence. Kuondoka kwako au uhitaji wa kuondoka kwenye maisha ya watu unakuja pale ambapo tayari umesha establish presence, umesha kuwepo kwenye haya maisha ya watu. Na anaendelea kusema leave too early, ukiondoka mapema hapa hivi nasoma leave too early and you do not increase your respect, you are simply forgotten. Ukiondoka mapema sana utasahaulika. Kwa hiyo kwenye maisha ya mtu ambaye unataka kutumia hii sheria, hakikisha kwanza unawepo. Kama ni mpenzi, hakikisha unamflame kwanza, unakuwa karibu sana, alafu unapunguza uwepo wako. Hiyo ni reverse ya sheria hii. Mimi naitwa Mfaume Hassan na hii ni Siri za Vitabu. To follow, subscribe YouTube kwa tips na uchambuzi zaidi wa vitabu.